TripleMedia, karibu tena tujuzane dondoo za michezo, yapi yaliyojiri na yapi ambayo yanatarajia kujiri. Mimi naitwa Mish Baby, napatikana hivyo katika Instagram yangu, lakini niko hapa kwa udhamini mkubwa wa Sell and Buy. Ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji na ununuzi wa bidhaa ambazo ni used. Unataka kununua gari, pikipiki, baiskeli, friji, oven, usijiulize ni wapi pa kupata hizo bidhaa, ni Sell and Buy. Lakini pia kama ni vitu unavyo nyumbani na umechoka kuvitumia, usimgaie jirani yako akakifuja ukashindwa kukitamani tena. Sell and Buy unaweza ukavipeleka hivyo na ukafanya mambo yote yakawa super. Utafanyaje ili kuwapata hawa Sell and Buy? Namba ambazo zinapita chini ya skrini yako ni hizo za Sell and Buy. Subscribe channel yetu kwa habari zote zinazohusu michezo, umbea na vitu mbalimbali. Kama nilivyokuambia, ninakupa dondoo za michezo. So leo kuna mechi ambayo inatarajiwa kwenda kupigwa kule Ndola, Zambia, kati ya Yanga na ZESCO United. So mashabiki wa Yanga Tanzania nzima tunaombwa kuisapoti timu yetu, timu ya wananchi, ihakikishe inaenda kufanya vizuri kule, kwa sababu rekodi za mwisho Yanga alivyocheza na ZESCO hapa nyumbani walitoka sare, na bao ambalo lilisababishwa na Sibomana ndo lilikuwa Yanga wameongoza, lakini pia mchezaji wa zamani wa Yanga Taban Skala Kamusoko aliweza kuisawazishia ZESCO United na kuwasababishia Yanga kuwa na kibarua kigumu cha kwenda kupambana leo hii kule Ndola, Zambia. Lakini hata hivyo watu wanaongea maneno mengi kuhusiana labda na Yanga, watafungwa, watatolewa nje, hawafiki kokote, wana nini, mara si wanajiita wa kimataifa, kumbe hamna kitu chochote. Mimi na uhakika leo kura yangu nawapa Yanga, wanaweza kapindua meza kibabe hata kwa magoli mawili tu. Je, wewe kula yako unampa nani? Lakini na imani kula yako utampa Yanga kwa sababu ni timu ambayo inatoka Tanzania. Dondosha komenti yako kuhusiana na hichi. Mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu. Hata ni hivyo, kocha wa Yanga Papa Mwinyi Zahera alifunguka katika interview tofauti na kusema kwamba anajutia mchezo ambao waliupoteza wakiwa nyumbani, kwani inawaia wao kuwa na kibarua kigumu cha kwenda kupambana kule ugenini, kwa sababu kuna matokeo mawili, wanaweza wakafungwa na safari ya Yanga kuendelea mbele ikawa imeishia hapo. Lakini hata hivyo, kocha Mwinyi Zahera amesema yeye ana imani na kikosi chake kinaweza kikafanya vizuri, kwani yale yote ambayo aliyakosea katika mchezo wa awali ameweza kuyarekebisha na kuwafanya wachezaji kuwa na chemistry nzuri na kuongeza juhudi za mchezaji mmoja mmoja kuhakikisha wanaleta matokeo ambayo wanayanga wanayasubiri. Lakini hata hivyo, kocha wa ZESCO United huyu tunamzungumzia George Lwandamina ambaye aliwahi kuwa kocha wa timu ya Yanga. So anawajua vizuri Yanga, anajua uchezaji wao, kwa hiyo kuna lolote linaweza likatokea, labda Papa Mwinyi Zahera afanye utaratibu mwingine wa kutafuta mbinu nyingine ya kuwafundisha wachezaji wake mbinu za kupambana na ZESCO United. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu Papa Mwinyi Zahera anahofia uwepo wa George Lwandamina katika kikosi cha Yanga, na inawezekana Lwandamina akawa anawajua vizuri Yanga kuliko yeye anavyowajua, kwa sababu alishawahi kuwafundisha na anajua Yanga mchezo wao wanachezaje, na pia anajua mbinu za Mwinyi Zahera kwa sababu mechi nyingi ameweza kuzishuhudia. Kwa hiyo anajua mfumo wa mwalimu na anajua mafundisho ya mwalimu. So tuweze kuwa na matumaini kwa wanayanga. Hata ni hivyo pia na ZESCO wanahitaji hizo pointi tatu ili waweze kusonga mbele. Lolote linaweza likatokea. So karata yako unatupa wapi? Kati ya Lwandamina ama kwa Mwinyi Zahera? Nani unahisi atakuwa kocha bora ambaye atasababisha kikosi chake kuondoka na pointi tatu, hata kuondoka na ushindi wa goli moja ama magoli mawili? Goli moja lina faida sana kwa timu ya Yanga kwa sababu wanaweza wakaondoka na pointi tatu ambazo zitawafanya ZESCO waweze kurudi nyuma, lakini Yanga nao wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana kwa sababu zote timu mbili zinasaka nafasi ya kwenda hatua nyingine. So na ZESCO nao wana matamanio na shauku kuwafanya wa mashabiki wao waweze kujua umuhimu na uwepo wa kocha wao, umuhimu wa wachezaji na kuona juhudi za mchezaji mmoja mmoja ni kivipi watafanya na njia ipi ambayo wataitumia kuhakikisha matokeo yanakuwa yako sawa kama vile wanavyoyataka. Nidondoshe komenti yako hapo kwamba kati ya Mwinyi Zahera na Lwandamina, nani ambaye unahisi atamzidi mwenzie kwa kuwa na mafundisho bora? Hata hivyo, kitu cha kujiuliza na kitu ambacho kinafanywa na watu wengi, mwalimu anaweza akatoa mafundisho kwa wachezaji na akatoa Kila kitu ambacho kipo yeye anakihisi kwamba mchezo wa awali alikosea hapa, anatakiwa afanye hivi, afanye hivi, na wachezaji wawe na juhudi kati ya mchezaji mmoja mmoja ili kuhakikisha wanaleta magoli. So lolote linaweza likatokea. Tatizo linaweza likawa lisio kwa kocha, likawa kwa wachezaji, hiyo nayo inaweza ikawa ni sababu. Lakini hata ni hivyo pia tunaona wachezaji wengi wameweza kupewa maelekezo na kocha, lakini wakifika uwanjani wanafanya sivyo ndivyo na maelezo yaliyotolewa. So dondosha komenti yako kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumza, lakini leo na imani kabisa Yanga inaweza ikaenda hatua nyingine na itaondoka na magoli mawili au matatu. Dondosha komenti yako kuhusiana na hicho, subscribe channel yetu kwa dondoo mbalimbali za michezo. Kesho nitakuletea matokeo ambayo Yanga wataenda kuyaleta. Hata wakifungwa sio mbaya, wamethubutu, na wakifunga ni jambo la heri kwa sababu wataenda kutuwakilisha Tanzania mbele ya safari. Hii ni Triple Media, mimi ni Mishbaby, ni follow hivyo Instagram yangu.